Mungu atakupa mwingine.
Mungu atanipa mwingine?
Eh.
Yaani mama wewe hujui tu kiasi gani umenirudisha nyuma. Mama umenikosea, lakini mimi nilikuwa nakwambia kila siku. Kaa chini na huyo mwanaume ambaye umenitafutia, labda hata umchunguze. Yaani amekushawishi na kitu gani, labda unaweza ukaniambia.
Mira piare yako wapi? Mama, mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi?
Karibu rafiki yangu.
Asante mpenzi wangu. Vipi hali yako, unaendeleaje?
Ah, sasa hivi sijambo. Hadi hapa nilipofikia namshukuru Mungu.
Haya, hivi unajua kwamba rafiki yetu Jackie hayuko sawa kabisa.
Hujui kiasi gani sitaki kumsikia huyo mtu katika masikio yangu. Huwezi amini, kakangu kamfuata, kamwambia Amina anaumwa. Umesikia alichomjibu? Kamwambia eti yeye nesi. Kweli?
Inabidi umuone huruma. Hujui Jackie anapitia nini kwa sasa hivi. Anapitia wakati mgumu sana. Sijui unanielewa?
Hapana, kwa kweli.
Inabidi unielewe. Na Jackie ameniagiza nikupe pole pia.
Tuongelee mada zingine.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi na imani Jackie anakupenda sana. Atakuja. Yaani ni lazima aje kwa ajili yako. Ila ni wifi yako, usijisahau.
Please.
Haya.
Vipi lakini shemeji yangu ajambo?
Nilijua tu. Yaani katika yote nilijua hilo swali lazima lije. Wanaume ndo wale wale bwana.
Wewe tena. Nyie mmechagua kupenda, pendeni, niacheni mimi nilokuwa single.
Single?
Na enjoy.
Eti single. Sasa single ni rahisi kiasi hicho.
Ndio mimi nipo single rafiki yangu.
Haya bwana, tuachane nayo. Shemeji huyo, shemeji ya kuachana naye.
Yeye tena.
Mimi nina majukumu mengi sana rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nimepita tu kukusalimia, kukujulia hali yako.
Karibu. Mimi sikutoi, na kazi nyingi.
Hata usijali.
Ah, rafiki yangu karibu.
Bye.
Okay.
Vipi mwenzangu?
Dada, mimi ujue nachoka mimi ruti za kwenda kurudi kwenda kurudi kwenda kurudi, mimi nachoka.
Basi leo usirudi, lala hapa.
Kana mipango yangu mimi.
Wewe tena.
Na mipango yangu. Mama kaniagiza ndio maana nimekuja, ila bila hivyo mimi hata nisingekuja. Nimechoka.
Mama tena anataka nini?
Mimi sijui. Mimi kaniambia tunaenda kamwite dada yako mwambie na maongezi naye. Kasema nakupigia sana simu zako patikani, siku ya tatu sasa kwenye simu patikani. Mimi mwenyewe nikijaribu kukupigia pia hupatikani. Ndo kaniagiza.
Ah, mama naye anataka nini jamani?
Mimi sijui. Labda alivyoona upatikani kwenye simu kaingiwa na wasiwasi.
Sawa, wewe mwambie tu mimi kesho nitakuja asubuhi. Kiukweli leo hapana. Siwezi, nimechoka.
Sema leo unaonekana umechangamka. Hadi umetoka. Ah, ulienda wapi leo?
Amna, nilienda kazini.
Leo umeingia kazini?
Eh, si unajua sijaenda muda mrefu sana kazini.
Mambo yako yamenyoka au bado?
At least afadhali kidogo yani.
Eh, basi dada, kama umeingia kazini basi naomba hiyo. Mimi sitaki hata kuzunguka, naomba hiyo.
Nitakupa lakini kesho nikija nyumbani kumuona mama.
Mimi nataka nitoke leo na marafiki zangu sasa.
Sasa kwa lazima utoke jamani.
Hii dada, leo weekend mimi hata sitaki kulala nyumbani, alafu sina hela.
Basi nenda chumbani kachukue, lakini uchukue 50,000 tu. Hiyo hela nyingine utakayokuta uniachie, sina maisha.
Dada, mbona unanipa hela kidogo afu hujanizoesha hivyo?
Basi ndio ujifunze kutokana na mazoea. Mimi hela sina, dada yako ndo kama hivyo.
Basi leo 50,000, kesho nakuja kuchukua mwingine.
Nikiwa nayo.
Yako wapi? Mira pyare yako wapi? Mama, mapenzi yako wapi? Nimekuzoea.
Kiukweli mama, umenikosea sana. Ona sasa mwanaume ulionipa alikuwa hana mapenzi ya dhati na mimi. Alafu mama, isitoshe yule mwanaume alikuwa tayari na mke, na haya yote wewe uliyafahamu, lakini umeamua kuniingiza kwenye kiza, si ndio?
Binti yangu Jaki, hakuna mzazi anayependa kumpa mwanaye maisha mabovu wala kumharibia mwanaye maisha. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu kwako. Naomba unisamehe sana. Yule mwanamme aliniambia mimi hajaoa na wala hajawahi kuoa.
Mama, wewe unaongea tu, msamaha wako utanisaidia nini mimi sasa hivi? Hauwezi ukarudisha maisha yangu nyuma. Tayari nimeshamkosea mwanaume ambaye nampenda na alikuwa na mapenzi na mimi.
Nisamehe sana mwanangu. Mungu atakupa mwingine.
Mungu atanipa mwingine?
Eh.
Yaani mama, wewe hujui tu kiasi gani umenirudisha nyuma. Mama, umenikosea, lakini mimi nilikuwa nakwambia kila siku, kaa chini na huyo mwanaume ambaye umenitafutia, labda hata umchunguze. Yaani amekushawishi na kitu gani, labda unaweza ukaniambia.
Mwanangu Jaki, naomba unisikilize. Hakuna mzazi ambaye anaweza akampa mwanaye maisha magumu wala kumharibia maisha. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu, kwamba nikupe mume bora ambaye mtaishi wote kwenye maisha, lakini tamaa mama yako ndo iliniponza. Naomba unisamehe sana binti yangu, nimekukosea kweli, naomba unisamehe. Na pia nimekubali uende kwa huyo nungunungu, mkakubaliane na muendelee na maisha. Nitafurahi sana ikiwa atakukubalia, na ninamuomba Mwenyezi Mungu, natoa baraka zangu zote. Wamama sisi tuna tamaa, tamaa ndo zinatuponza mwanangu. Naomba na wewe utakapofanikiwa basi ukawe mama bora, usiwe mama kama mimi. Nakiri kabisa kwako binti yangu, nimekukosea. Mapenzi hayaingiliwi na wala mapenzi hamna mtu anayechaguliwa mapenzi. Mapenzi ni ya watu wawili wenyewe wanaokubaliana. Mwanangu Jaki, umenisamee mamako.
Sasa mama, naomba unisikilize. Naenda kuyapambania mapenzi yangu. Endapo nisiposamehewa, wewe ndio utakaolibeba hili jukumu.
Tayari unaona ameshafukuza kocha.
Mapema sana. Nilikuwa nakuangalia tu bwana, sisi nisikudanganye. Sisi ustahimilivu hatuna. Sasa wewe jiulize. Mechi ya kwanza bahati mbaya, mechi ya pili bahati mbaya, mechi ya tatu bahati mbaya, ya nne kocha aende tu.
Sasa kulikuwa na haja gani ya kumwajiri? Si timu bora mbaki nayo nyewe.
Tunabaki nayo, tunafanya timu ya kijiji.
Hapo nakumbuka yangu alikuja wiki iliyopita tu hapa akakwambia, yani nitakaporudi kwenye hii nyumba amesajiliwa kocha, niko kwenye hii nyumba, lakini nitakaporudi atakuwa hayupo. Uongo?
Timu si tushaua ile timu tushaua, na sisi kufungwa hatupendi. Yaani
Unaona matatizo gani? Wewe nini?
Ona kaka.
Sasa naona nini? Kuna nini hapo?
Nimepata followers wengi.
Hii? Une malaria shampanda kichwani.
Kichwa maji hiki.
Yaani mimi umenishtua nikajua ni nini, kumbe ni followers. Hao wana kazi gani sasa wewe? Wewe una biashara gani kwenye mtandao? Karibu. Ingia.
Kiukweli nakosa hata maneno ya kuongea, lakini mi nimekuja hapa kuwaomba msamaha nyie wote, najua nimewakosea. Amina rafiki yangu, najua nimekukosea sana, naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea nyuma. Shemeji, naomba unisamehe.
Ah, mimi hujanikosea. Wewe huko ndo umemkosea.
Mungu, naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Najua nimekukosea sana. Kiukweli naomba unisamehe. Bado nakupenda, naomba turudiane, tuwe kama zamani. Najua sio rahisi kwa sababu nimekuumiza sana kwenye moyo wako. Naomba unisamehe Mungu. Niko chini ya miguu yako.
Bro. Bro. Anaongea na wewe.
Jackie, wewe ni mnyama sana. Wewe ni zaidi ya mbwa mwitu. Jackie, ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 naona nisikuone.
Hapana, usiseme hivyo.
Katika kitabu changu nilichokiandika nimemaliza maneno yote ya duniani. Nimesahau maneno machache tu. Neno kukosea na neno msamaha. Na katika kumbukumbu ya kitabu changu kurasa ya mwisho nimeandika neno delete.
Hapana, nakuomba. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Amina. Shemeji, naomba basi uniombe msamaha kwa kaka yako.
Nilishakwambia mapema sana hii. Na unalijua hilo. Kakaangu akichukia hakuna mtu yote anaweza kukaa mbele yake na karudisha mudi wake wa mwanzo.
Nakuomba shemeji, yule ni mwanaume mwenzako, unaweza kuongea naye.
Kwa sasa hivi unaonekana kama kivuli. Haushikiki.
Hapana. Shemeji. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Naomba basi uniombee msamaha.
Sasa mimi nakusaidiaje?
Nakuomba.
Niache. Niliumwa. Ukuja hata kuniona. Tena habari sio kama hujazipata, umezipata na ukamjibu kabisa kakaangu eti mimi sio nesi wewe. Alafu tulikuwa marafiki.
Naomba unisamehe.
We. Nakumbuka nilikwambia. Yaani hayo ya kuumwa yaache, nilikwambia kuhusu kakaangu. Kakaangu tumezaliwa tumbo moja. Ukimuumiza yeye sasa umeniumiza mimi. Na ukakubali. Nimehangaika kukuunganishia kama rafiki. End of the day unakuja unamuumiza kakaangu mimi. Wewe toka nje.
Nakuomba unisamehe mimi pia.
Toka nje. Nimesema toka nje.
Naomba unisamehe Amina.
Sina muda wa kukusamehe kama mwenyewe uliomfanyia hivyo hajakusamehe, mimi nakusamehe nani? Sipendagi kurudia, sijui unanielewa. Toka! Afu leo unakuja unaniambia nikuunganishe tena, si nitakuwa chizi mimi?
Naomba unisikilize. Amina.
Hebu niache.
Mbwa alichonifanyia siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena. Nipate ajali ama vunje shingo, asije kulalama, sio wake tena.
Mixing ya Java.
New.